Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, na nakukaribisha kwa furaha na bashasha katika kipindi cha Zilizala Viwanjani hapa KTN News. Sasa bwana, Waswahili walisema hivi, ukitaka kwenda haraka lakini ufike ukiwa umechoka, tembea peke yako. Lakini ukitaka kwenda haraka tena ufike mbali zaidi, tembea na wenzako. Ndio maana leo tuko hapa sisi kampuni ya The Standard Group tukiwa na wenzetu kutoka Chuo Kikuu cha Lukenya, Lukenya University. Tumekuja hapa kwa ajili ya ndoa na ushirikiano mzuri wa kuandaa mashindano haya ya Lukenya Marathon mwaka huu 2023. Ni mashindano ya kihistoria ambayo yatafanyika tarehe 23, na sisi hapa ushirikiano wetu itakuwa ni kupeperusha live marathon hii kuanzia itakapoanza hadi pale mwisho. Pamoja na hapa tuko na viongozi wetu, naona hapo upande wa kampuni ya The Standard, upande wa chuo cha Lukenya, watatueleza zaidi kinaga ubaga kuhusiana na marathon hii. Lakini kwanza ningetaka kuanza mahojiano na aliyekuwa mshikiliaji wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon mwaka 2011 kule Berlin, Ujerumani, si mwingine ni Patrick Makau akiwa na rekodi ya saa 2 na dakika 3 sekunde 38. Huyu bwana tunataka kujua yeye kama ambassador ama balozi wa mashindano haya ya Lukenya Marathon atueleze yalimvutia na jambo gani na akaamua kuja on board katika mashindano haya. Na mbingwa, natumai uko fresh kabisa. Tungependa utuelezee ama uelezee wa Kenya kuhusiana na hii Lukenya Marathon imekuvutia vipi na wewe ukaja ukashirikiana nao.
Asante sana, na kwa vile umeweza kusikia, kwa majina naitwa Patrick Makau ambaye mara moja nilikuwa mshirikizi wa rekodi ya dunia ya marathon. Kwangu hizi mbio za Lukenya Marathon zimeweza kunivutia sana na nikafurahi sana sababu tuliweza kukubaliana nikuwe ambassador wao. Sababu kubwa wanataka kulingi na wakimbiaji na wakimbiaji waweze kukuja hiyo wakati waweze kuparticipate na tuweze kusaidiana pia kwa ile kazi watakuwa nayo ya upanzi wa miti. Yeah.
Haya, na je, utakuwa upande wako kama wewe upande wa technical utaangalia zaidi timing za marathon hii ama utakuwa ni kuatia morali tu?
Yangu kubwa, ile kazi kubwa saa hizi huwa nafanya ni kuwatia morali na kuhimiza vijana jinsi wanaweza siku moja wakuwe bingwa kama mimi. Tukijua ya kwamba mimi niko na marafiki wengi sana haswa wenye naendelea na kukuza talanta zao. Tukijua ya kwamba Machakos tuko na kambi ambayo ni ya kukimbia, na Ngong tuko na kambi ya kukimbia, na Eldoret tuko na kambi nyingi za kukimbia. Hizo kambi zote mimi naweza furahia sana sababu wananichukulia kama mimi kama baba yao.
Okay.
Kwa ile mawazo huwa anasaidiana na wale makochi wako pale. Tunajua zile program ama zile vile hao wanarika tunaweza wainua waweze kukimbia siku moja kama mimi. Kwa hivyo hiyo ndio ile kazi tunaendelea na kufanya saa hizi, na nimeweza kuona vijana wetu wameweza kuvutiwa sana na hizi mbio za Lukenya Marathon, na ndiposa tunaona wameweza kujitokeza kwa wingi sana. Ile ingine nikiguzia kidogo ni mambo ya ile course ama ile barabara itaweza kukimbiliwa pale. Ni mwenyewe naijua na najua mahali wataenda kukimbililia. Ni barabara mzuri sana ambaye wakianza kukimbia na wakiendelea, ni barabara ambayo itawazuia wasije wakapata kuumia. Na ile ingine ni wakimaliza kukimbia zile timing ama zile dakika watakuwa wameweka pale, ile muda itakuwa inaweza kuorodheshwa kwa website ya IAAF, sababu barabara yetu yenye itakuwa inakimbililiwa inalingana ama iko na standard ya qualification ya IAAF.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo tunaweza kutegemea labda kutoka Machakos kule baadaye mtu mwingine akaja kuvunja rekodi yako ile.
Yeah, tunaona especially wale wanarika wako Machakos na Makueni ambao tuna expect kupata wanariadha wengi na wazuri zaidi. Kwa hivyo tuna expect siku moja, hata kama si hii wakati inakuja, tuna expect wakati moja tuone rekodi ya dunia imeweza kuvunjwa na mtu ametoka Machakos ama Makueni.
Haya.
Asante sana, huyo ni legend wa marathon Patrick Makau. Sasa moja ya kauli mbiu katika marathon hii ya Lukenya ni 1 million, lengo lile la kupanda miti ama upanzi wa miti kufikia miti milioni 1. Nataka sasa tuzungumze na viongozi kuhusiana na mpango huu ambao utakuwa ndo kauli mbiu katika marathon hii.
Good evening. My name is Daniel Ndonye. I am the chairman of the Council of Lukenya University. And we are very delighted to sponsor this project, which is in two parts. One is in the planting of trees, where we project or we plan to plant 1 million trees within 5 years. And we will start with about 200, and we will build on that number. And not only that, we will then have this marathon that will also showcase another marathon for Kenya and project Kenyans, because marathon or athletics has put us on the world map, and we need to keep emphasizing on that aspect of this country. And not only that, the planting of the trees and the curriculum of the university, which also deals with dryland agriculture, they go hand in hand. So we are delighted.
Bwana, nimekusikia ukielezea zaidi kwa undani kuhusiana na umuhimu wa marathon hii. Tungetaka pia Wakenya na mashabiki ambao watakuwa wanafuatilia wapatie tathmini.
Ningependa kusema kwa Wakenya wenzetu ambao watakuwa wanaangalia huu mchezo kwamba waangalie sana sana, waone mandhari ambayo tumetengeneza huko university, mandhari ambayo ni mazuri na inatokezea kwa upandaji wa miti ambayo tumefanya huko. Tumepeana tuseme example mzuri kwa Wakenya wenzetu vile unafaa kuchunga area yako. Hiyo area ambayo tunayo university yetu ni area ambayo inapata mvua chache sana, mvua kidogo sana, ambayo watu wengi wanaona ni kama ukipata hiyo mvua kidogo inamaanisha huwezi kuwa na miti. Kwa hivyo hawa wakimbizi wakikimbia, na nayo tuna hope kwamba watu watakuwa wanaangalia, wanaona hiyo area vile tumeibadilisha. Ndio kweli.
Na hiyo area yenu iko wapi? Tunataka kujua kwa yule ambaye hajui Lukenya University iko wapi.
Lukenya University kweli iko katika kaunti ya Makueni, area specifically ya area ya Mtito Andei, ambayo ni tuseme kama kilomita 250 kutoka Nairobi ama 270 kutoka Mombasa. Ndio.
Okay. Na katika marathon sana sana tunazingatia pia masuala yale ya usalama, utaratibu wote, wale wanariadha watakavyokuwa wanakimbia barabara yote hiyo, mikakati ikoje?
Mikakati kweli iko safi kabisa kwa sababu tumeshirikiana na shirika la wanyama KWS, kwa sababu hiyo area ambayo tuko ni area ya Tsavo East na tunaishi katika next na mbuga la wanyama la Tsavo East. Kwa hivyo tuko na mikakati kweli hapo, na pia tumeongea na serikali kuu, hasa County Commissioner wa Makueni na area security team wametupatia security ya kutosha. Tuko na local security yetu pia, na pia anti-terror wako hapo. Tuseme kwamba athletes au wanariadha ambao wanakuja wasikuwe na hofu, tuko na kila kitu imeangaliwa.
Ushirikiano huu wa Lukenya pamoja na Standard Group pia uelezee ni kitu gani kilioamua wawili mkaja pamoja?
Tuseme kwamba Standard Group imejulikana sana katika matangazo ya sports, riadha hasa, na haikuwa ngumu sana kwetu kuchagua Standard Group kusimamia na kutangaza hii mchezo yetu. Standard Group miaka yote tumejua wako strong sana kwa riadha, na hiyo ni partnership ambayo tunaangalia itatusaidia, itatupeleka mbele miaka 5.
Jamaa wamesema kwamba Standard ndio namba moja, wanaamini kwamba hapa ndo tunaongoza. Je, unaona watapata ile value, ile thamani yao ya matangazo haya?
First, ni kusema asanti to Lukenya University. Tumefurahia hii ushirikiano on the Lukenya Marathon, and most definitely they will get a lot of value. Across all our platforms, plan is that tutakuwa we will be broadcasting this marathon live on Sunday, and we are also pushing and highlighting on it in the preceding days Just to ensure that there is very strong promotion for the marathon. Now, this is a very special partnership kwa sababu it touches not just on the sporting arena, but also on mambo ya environment na climate change. The theme of the marathon is running for a greener future, and we're very happy to participate. Kama Standard Group, one of the key initiatives tumejiwekea is to highlight on initiatives ambazo zina spotlight na zinaangaza mambo ya environment. So this marathon, together with Lukenya University inaingilia hapo, na tunafurahia kuwa tumekuja as the official media partners.
Amezungumzia umuhimu wa swala hili la marathon katika pia masuala ya afya, na pia atatuambia ushirikiano, mchango wake katika ushirikiano huu ni upi. Yes, daktari, tungependa pia nayo uzungumzie
Can ask me in
Okay, you give us your remarks about this partnership, about the Lukenya Marathon, and how effective it's going to be to those who will participate.
or Hindi. I'm sure that you know the name which you have. You know, Standard Group.
Yes.
So we want to keep our standard. And with that standard, we can march with you and group together. And that is our motto.
Okay.
Why we are doing this thing? Because we thought you will take us high level and you will give us awareness. The people will know about it. And we are happy to be associated with you because the cause is very important, which is very important for nation building, for the people, for the students to learn, for the teachers to understand, and for the people like us to enjoy it. So that is what I think.
Why marathon and not other sporting event, maybe basketball, football?
Now, you are answering your questions without even I am answering, because as we know, we are number one in marathon in the world.
Sure.
So why do we want to have something else? So that's why we are in marathon.
Sure.
Yeah, that's how we chose it.
Sawa sawa. Asante. Asante. Aha. Na madam pia naye kwa sababu sawa kijinsia pia tunaye pia mwakilishi tupate gender equality. Haya, madam, na wewe tuambie jina lako, uzungumze Kiswahili kuhusiana na ushirikiano huu na marathon hii ya Lukenya. Feel free language.
Language was. Yes, jina langu ni Mutheu Kasanga, DVC, Lukenya University. Kazi yangu ni fupi. I want to invite everybody to Kibwezi East. Kibwezi East, you come by SGR, scenic. Travel safe, travel easy. We will transport you from the railway station, Mtito Andei railway station, the home of Tsavo West, and take you to Tsavo East. This is the home of nature in Africa, Tsavo ecosystem. You will be at the foot of the Yatta Plateau. The Yatta Plateau is one of the big geographic features of Kenya. It is the volcanic, what do you call it, flow from Kilimambogo mountain, that eruption that happens. A big, big landmark. Beautiful place. We are ready for you. We've got the sports and athletes camp all set up. As you've heard, security is done 3 days before as the athletes begin to arrive. We have the village for where all those who are intending to run go. As you were aware, when you were into the ground, you saw cheering squad Iko Tayari from the university. So on behalf of my Vice Chancellor, Professor Nyamboga, I welcome you all to Lukenya University, the home of dryland agriculture. Let us make this tree growing a movement for the entire country. Asante.
Asante sana, na hakika itakuwa ni shangwe na vigelegele. Kila mmoja basi atabeba kifurushi chake, barabara zote zitaelekea huko Kibwezi tarehe 26 mwezi huu wa Machi katika mashindano haya makubwa marathon ya Lukenya ikishirikiana na kampuni ya The Standard. Na haitakuwa ile kwamba mgeni kumpokea ni kujitongea, itakuwa mgeni njoo, mwenyeji apone, afurahie. Itakuwa ni mashindano makubwa, na sisi hapa kutoka KTN News na KTN Home tutahakikisha kwamba coverage, matangazo yote yatakuwa mubashara, matokeo, matukio, kila kitu utakipata hapo. Mimi naitwa Ahmed Bahaji, unatazama kipindi cha Zilizala Viwanjani. Tarehe 26 kutatoka cheche huko Lukenya Marathon, na sisi tutapiga mstari chini yake.